Mitego hiyo. Sasa angalia hii hapa. Yaani mimi kwa kweli leo nimeumia kwa sababu tunaenda kule kama underdog na tunaenda kupambana na Yanga mwenye morali, atatuzalisha. Kwani dabi hamna uwezekano wa kuahirishwa? Wamesogeza masaa, hamna uwezekano wa kubadilisha na siku.
Kwa hiyo nataka dabi isogezwe mbele.
Hey, ipelekwe mbele Yanga angalau morali ikate, kwa sababu angalia leo tuna tarehe ngapi? 25, zibaki siku 4.
Mtapeleka mbele hadi lini, Mchome?
Sasa hatuwawezi, performance wanaonyesha Yanga ni kubwa ukilinganisha na sisi tunavyocheza. Unajua kuna performance ya Libasse Gueye, kuna performance ya Anicet Aura, sio performance ya Simba ile. Ile ni performance ya mchezo ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia Yanga build up inaanzia nyuma, inakuja kati, inakuja mbele, tunaenda kupiga magoli ya kwenye kideo. Magoli kama Manchester City, kama Manchester United pasi zinavyopigwa. Kwa kweli mimi Yanga leo nawaogopa.
Mchome, Depo ameendelea kufunga kama kawaida yake kuelekea sasa kwenye dabi, pengine kuna haja ya kumwekea ulinzi mkubwa.
Yaani Depo sio ulinzi. Hata tuchague timu nzima ikamkabia yeye anafunga, kwa sababu anafunga magoli magumu, anafunga magoli rahisi, anafunga magoli mepesi, yaani vyovyote unavyokuja juu anaweka, chini anaweka. Aina ya mabeki tulionao, tuna yule nani Ismail Ture, Rushenderoka anaonekana amechoka kabisa, anakimbia slow motion. Angalia Yanga inavyokimbia. Yaani kipindi wewe umechoka yeye ndo anaanza upya. Sasa Depo anavyofunga na ana muendelezo, kila mechi anafunga unajua. Sasa kutoka hapa hadi kwenye dabi kuna siku 3, Depo bado atakuwa ni wa moto. Depo akija kufunga kule ndo balaa lingine. Na bora Yanga asikutangulie. Yanga akifunga goli ndo upate hata on target, kwa sababu ana defense imara sana. Huu mpira jamani, ukiacha ushabiki maandazi, kuna venye Yanga anajitenga na vilabu vya Tanzania. Yaani Yanga anazidi kujitofautisha. Yanga amefeli ndio kimataifa hajavuka, lakini hii hasira anayotuletea kwenye ligi anatukomoa kwa kweli. Yeah.
Mchome, watu wanasema Yanga ni mbovu kama hujacheza naye.
Yanga mwanangu nisikilize.
Ukicheza na timu nyingine.
Ukimsikia mtu anasema Yanga ni mbovu hujacheza naye, zima simu, zima kamera afu mfuate umuulize. Kweli? Uulize kweli Yanga mbovu hujacheza naye? Yanga ucheze naye ni mzima, Yanga usicheze naye ni mzima, Yanga unaenjoy kumtazama, Yanga unaenjoy kumshabikia. Mimi kinachosababisha nibaki Simba ni kwa sababu tu ni timu yangu nayoipenda. Lakini kwa burudani hizi mapema nilikuwa nimekaa na watu wamefunga, wanaambia Mchome, wallahi kwa raha anazotupa Yanga hatusikii swaumu. Wewe angalia somo inavyokuangua sasa hivi najua hili. Watu wana enjoy somo, wamesahau kama wamefunga.
Kuna maandiko yale yanasema kocha wa Yanga sio kocha. Wewe umeona?
Nisikilize nikwambie, wale ni wachambuzi wetu na zile ajenda tunazijadili kwenye grupu na mimi nimo unazionaje? Sina kwambia. Wale wachambuzi wetu kwenye grupu tumo.
Wachambuzi wa Simba.
Wachambuzi wetu, sijakwambia wa Simba, nimekwambia wachambuzi wetu. Sawa, usitafutie kesi. Mimi mwanasheria wangu yuko busy. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja. Wale wachambuzi wanatumwa tu kuharibu haribu mipango, lakini Yanga ameshindikana kwenye ligi yetu.
Mchome, urejeo wa Prince Dube pengine leo umeifanya Yanga imeflow vizuri zaidi.
Alafu ni wajanja Yanga. Kwa kuwa tuambia Dube mgonjwa, si Dube ajisikii vizuri. Dube anakimbia kama hajafunga. Na pale unaambiwa Dube yuko kwenye somo kwa Rezma yule. Mtoto wa Mungu yule. Yuko kwenye somo anakimbia vile, lakini niko nasikia za ndani kwamba uwezekano wa dabi wasifunge upo mkubwa. Hawafungi. Watatufanya nini hapo uwanjani?
Dabi saa 12 watu washafunga tayari. Saa 2 dakika 15.
Ndio maana mimi nalia pale pale. Tusiendi jamani, tusije tukadhalilika. Kwa sababu gani? Engineer yupo. Nimesikia za ndani hadi tajiri yupo na kaweka bonus ya bilioni 1. Kuna nini hapo? Bonus bilioni 1, ile bilioni ya kufuzu hajairudisha, iko kwenye account.
Kule tajiri atoka hata bilioni
Amemwambia itachukua siku ya dabi B.
Lakini usisahau pia hata Simba alishinda mchezo uliokwisha na alipiga mpira mkubwa.
Sasa angalia aina ya goli Simba tunazoshinda, angalia goli Yanga anazoshinda, angalia pattern ya wachezaji, angalia movement ya goli, angalia mbinu za mwalimu. Umeelewa? Utakuja kuelewa Yanga kiasi gani ameinvest. Yanga kona sasa hivi Yanga apigi ndefu. Kama mjafuatilia labda niwasanue. Yanga kona anaanza chini. Ina maana kocha ashakataa huo mfumo wako wa drop ball. Mpira unakuwa chini zinagongwa draft mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kwetu hatulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound, ya set pieces au kona au drop ball. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu si kampa nani yani set ya Auras hamna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga, hawatoi hayo makosa, kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unaijua mabadiliko ya uwanja.
Mimi sijaifahamu hiyo inasemaje?
Tuirudie alikabwa.
Inasemaje hiyo?
Hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa.
Kwa hiyo mshikilie hapo msiende Zanzibar.
Hapo hapo tung'ang'anie. Nani anataka kuzalilika? Wewe utaangalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwandishi utakiri jamani, kwa huu mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depo. Afu angalie tofauti ya hizo quality, wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie mauno? Anatutambia.
Shabalala akafunga fuatilia kama Neo Maema hivi hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unaweza kutafuta Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia hadi dabi alipenda kushangilia goli, nilikuwa pale karibu. Akaniambia Mchome bado dabi. Shabalala akaniambia.
Uliona uko naye karibu pale.
Mimi ndo naingia nakuta Shabalala kafunga, niko pale karibu yake anashangilia. Akaniambia Mchome bado dabi.
Ukamwambia?
Niliumia.
Ulishika kichwa.
Niliumia, leo iliniuma. Shabalala anatupania. Shabalala anatupania. Kazi tunao na Shabalala mpya, kazaliwa upya. Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu. Msimamo wangu naondoka nao ni ule ule, dabi tusepe.
Dabi?
Tusepe.
Bwana shukrani.
Pamoja sana.